Tume ya kutetea haki za binadamu nchini na mlalamishi Wanjiru Gikonyo wameiomba mahakama ibatilishe uteuzi wa mawaziri 19 wakitaja masuala ya uadilifu na ukosefu wa mchakato ufaao wa usaili. Walalamishi hao wanadai kwamba wasiwasi ulioibuliwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuhusu waliopendekezwa haukuzingatiwa.
Tume ya kutetea haki za binadamu na mwanaharakati Wanjiku Gikonyo wamewasilisha rufaa katika mahakama kuu kutafuta kubatilishwa kwa uteuzi wa mawaziri 19. Rufaa hiyo inasema kuwa barua ya tarehe 31 mwezi Julai mwaka huu kutoka kwa afisa mkuu wa tume ya EACC iliyowasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma iliangazia wasiwasi kuhusu uadilifu wa baadhi waliopendekezwa, lakini ikapuuzwa na kamati ya usaili. Kulingana na walalamishi hao, mmoja waliyependekezwa hakufaa kuteuliwa kwa wadhifa huo kutokana na maswala ya uadilifu ambayo hayajasuluhishwa na ambayo wanadai kwamba hayazingatii kanuni za uadilifu. Kwingineko, mahakama kuu imetoa agizo la muda kuwazuia maafisa wa polisi kumkamata na kudhibiti mienendo ya mfanyabiashara Jimi Wanjigi kusubiri kuamuliwa kwa kesi iliyowasilishwa leo kwenye mahakama ya Milimani. Justice Bahati Mwamuye pia aliidhinisha suala hilo kuwa la dharura na kumwagiza Wanjigi kuwasilisha hati zake kwa Inspekta Jenerali wa Polisi, idara ya ujasusi na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma tarehe 12 mwezi huu.